Mimi ni mpita njia, napita njia, chajabu wananichukia na sababu sijui.
Nini? Nataka niwe msukule kivipi? Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo umejisahaulisha nilichokuelekeza hapo nyuma, si ndio?
Iko ndio kilichonifanya mimi nikakushtaki wewe kwa mwenyekiti. Sio kunitabiria, unajifanya nabii, unajifanya nabii, wewe nabii una unabii gani kama sio mchawi wewe? Ha?
Tatizo lako wewe unapenda sana kuongea bila kusikiliza pointi. Alafu usimdharau mtu ambao umfahamu. Na hata hiki ambacho nakifanya ni shobo zangu tu, sio kwamba nilipaswa nikuambie. Ila unaonekana unadharau na una kiburi, unashindwa kunielewa.
Hasa ni usiokijua. Kwa mwenyekiti nimeenda kumwambia na nimemfikishia taarifa. Yaani hapo kaa ukijua muda wowote migambo anakuja kukukamata. Sijui unanielewa? Sasa huo unabii wako, huo utabiri wako utaenda kuambia hao migambo kama mimi nina kivuli ama sina kivuli.
Sasa habari ya mwenyekiti inaingiliana vipi? Mimi nina makosa gani labda? Yaani kuibiwa niibiwe katika kijiji chenu, alafu unaenda kuniripoti tena. Mimi nimekosa nini?
Alafu kingine, acha kufuatilia maisha yangu. Huku nilikotoka sijui msukule sijui nini na nini, unikome, sijui unanielewa? Alafu nipishe kwanza huko.
Mwenyekiti migambo. Hii imekaa vipi?
Babu Nzeni Verunye, leo nimekuja kwako sababu wewe ndio uliokanipa makarama haya ya uchawi. Na kweli nikawa mchawi na nilikuwa mchawi mkubwa sana katika kanda hizi, hakuna asiyenifahamu. Lakini nashangaa uchawi unashuka ghafla huu mimi. Yaani watoto wadogo afu wageni wananiingia hadi kwenye chupi. Leo mimi sina heshima mtaani babu. Nataka uniambie nimekosea wapi? Yaani leo usinifiche babu yangu. Ni kitu gani nimekifanya ulichoniagiza sijakifanya? Tafadhali babu yangu niambie ukweli, nimekosea wapi mimi?
Mjukuu wangu Chambata, tatizo lako unajisahau sana. Kumbuka kipindi nakupa haya makalama ya uchawi, nilishakuambia ukitaka uchawi wako uzidi nguvu, lazima utoe kafara mara kwa mara. Lakini wewe umekuwa ni mzembe sana kwenye kutoa kafara.
Nimekuelewa babu yangu, lakini hilo nitakukatalia. Swala la kafara mimi natoa sana kafara zaidi ya kutoa kafara. Yaani tena umesha juzi tu nimetoa kafara. Lakini sijajua kafara unaitaka wewe babu yangu ni kafara gani mzee Verunye? Niambie ukweli babu yangu. Na ndio maana nimeacha mambo yangu yote nimekuja kwako wewe babu yangu. Nitoe kafara ya aina gani?
Mjukuu wangu Chambata, hakika unanifurahisha sana. Tofautisha kati ya kutoa kafara na kutoa misukule. Wewe unatoa misukule.
Mpita njia umekwisha.
Sasa mbona huyu ananikimbia au ndio mwizi wa begi huyu? Itakuwa amejua kuwa ndo mimi. Sasa huyu ngoja. Wewe. Wewe.
Wewe Batuli wewe. Batuli. Anakimbia nini jamani?
Nini tena? Sasa na nini jamani? Mbona unakimbizana?
Huyu naye sasa wanayenikimbiza anahusika vipi na begi? Mbona anakuwa na akili potofu namna hii? Wewe hey! Yaani huyo unayemkimbiza hahusiki na chochote, umesikia? Mkuu, mimi huyu nankimbiza kwa sababu nimekutana naye tu, amenishtuka, amenikimbia. Sasa mimi kwa hali ya kawaida nikaamini kwamba yule anahusika na begi, na ndio maana mimi nimeamua kumfukuzia kwa nyuma hii. Yaani huyo anakukimbia kwa sababu nilishamwangusha juu na mchawi mwenzake. Kwa hiyo anadhani alivyokuona wewe utamzuru tena. Hebu achana naye. Basi mimi nilivyomuona hivi anakimbia, nikasema itakuwa huyu anahusika na begi, wacha nimuungie. Kumbe ulimuangusha juu kama maembe kutoka juu mpaka chini pwemwe. We mkuu kiboko, yaani we kiboko. Haki ya Mungu nakuambia kiboko. Alafu mkuu, kumbe katika hiki kijiji kuna mambo makubwa. Nimemshuhudia msukule ambayo unanyashi kabisa hivi, yaani unatikisa. Eti unasema mpita njia eti nisaidie, tuko wengi. Nikasema we, mimi shida yangu begi. Hata kama kukawepo na misukule hawa wahusiani na begi, nimekwambia hivi tafuta begi. Basi haina shida mkuu, mimi wacha nikatafute begi. Haya sawa, fanya hivyo. Haina shida, imeisha hiyo. Huyu taila kweli huyu akia.
Ila hutoi kafara, yaani namaanisha hauui. Una idadi nyingi ya misukule ndani mwako kuliko watu uliowaua. Hivyo basi unatakiwa misukule wako wote ambao wako mle ndani watoe kafara, yaani waue, tunataka damu yao. Na hiyo damu weka kwenye kile chungu cha sadaka. Ukishafanya hivyo, basi nguvu zako zitakuja maradufu na hakuna mtu yoyote ambaye atakuchezea. Nadhani umenielewa.
Oh, kumbe kutoa kafara ya damu sio misukule. Hilo babu nimekuelewa. Tena nitafanyia kazi kwa jinsi ulivyonielekeza. Tena lile jina langu la Chambata mwanakulipata mtaani limepotea babu yangu. Hata jina lako wewe linakuwa tayari limepotea kwa sababu ya yule mtoto mdogo ambaye anaitwa Mpita Njia, mimi ananisumbua. Anagiriki kuniingia hadi kwenye chupi. Kwa hiyo sikiliza babu yangu Mzee Verunye, nimekuja hii kwa mara ya kwanza kabisa. Nimefanya makosa, nimetereza, nimekubali, lakini hii mwanzo mwisho. Ulionielekeza hapa ndio nitakaenda kufanyia kazi ili jina langu na lako liendelee kukua. Yaani nimekuelewa kabisa babu yangu. Unataka uniambie baada ya kukutana naye hajakufanyia kitu chochote?
Wewe muda kunifanya chochote angeupata wapi? Mimi nilivyomuona tu nikatoka mibio nikasema he, huyu achelewi. Kama aliweza kutupopesha Jumi na Jenifa, angeshindwaje kunipeleka juu moja kwa moja na nisirudi?
Lakini asingeweza kufanyia kitu chochote sababu kwanza haujamchokoza. Ingekuwa umemchokoza kweli.
Ha, mbona kama unanitetea?
Hapana, simtetei. Inajua kwanza na mbinu mpya tofauti na zile ambazo ulikuwa unanifahamu. Nilienda kwa wakuu. Yaani wala usisite na kuhofu. Misukule yote nataka tuichinje ile iliyoko kule. Nataka tuichinje yote. Baada ya kuichinja na maana tayari ile damu yao itabidi ikae kwenye chungu kile ambacho tunakuwa tunafanyia kafara.
Mkuu, unamaanisha hadi tamu yako Loveness?
Acha Loveness. Yaani wale wote hadi DJ Jizo ambaye alikuwa anapiga minanda ya hovyo hovyo. Kilichopelekea DJ Jizo mimi kumfanya msukule na kijua. Yaani kila akiniona mtaani, akiona Chambata yule lazima aweke sample ya ashindwe. Hakuna sababu nilimshindwa mpita njia. Kwa hiyo tayari nikaona huyu mshenzi atanisumbua.
Unavyojua madj wa siku hizi hata kama akijamba ndege wanarekodi. Na ingekuwa kama kipepeo na sauti, wangerekodi sauti ya kipepeo kufanya sample. Kwa hiyo hii wala usihofu. Hii tumejipanga kwa mara nyingine tena. Hakuna kutugusa sisi.
Sasa mkuu, kifuku ndo hiki kimeshaingia. Misukule ya kutulimia shambani tutawapata wapi?
Nilishakwambia nina mbinu mpya tayari. Yaani nilipoteleza nimeshafahamu, nimeeleweshwa na wakuu, mzee Mverunye tayari ameshaniambia mambo yote. Nitakachokifanya kwanza, kuna mitego. Unajua ukiangalia hiki ni kifuku. Mabwawa mengi sana hapa kijijini yanakuwa yanajaa. Tukianza na Ntombonde maji yanajaa, Mayula maji yanajaa, Miesi yanajaa, Kabomola, hapa wapi na Maleka hapa yanajaa. Kwa hiyo mtu atakayeenda kuogelea tu tayari ndio kafara yangu mimi. Kwa hiyo wala haina shida, tunawaleta wengine wenye nguvu tofauti na wa kukonda konda kinajizo. Sekuleke yuko wapi leo?
Sawa mkuu, agizo lako ni amri kwetu, dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi.
Ningekusaidia lakini naogopa.
Unamaanisha nini mganga kusema unaogopa? Na mimi nilikotoka huko kote nimejua ndo msaada wangu. Tafadhali mganga nisaidie.
Naogopa kunikuta yaliyomkuta nganga wangu Jasmine.
Mganga Jasmini? Unamaanisha nini? Na mganga Jasmini yuko wapi?
Hauna haja ya kujua, nilishakwambia uondoke.
Tafadhali mganga, naomba unisaidie, wewe ndo msaada wangu.
Binti, kuwa mwelewa, nilishakwambia siwezi kukusaidia. Cha kukusaidia nitafute mpita njia.
Tafadhali. Mpita njia? Unamaanisha nini?
Mpita njia ndo yule unaokutana naye mara kwa mara, anakuambia vitu unapuuzia.
Oh, Mungu wangu, nimekwisha mimi.
Saguvari mahali. Masikini binti anakwenda kuwa kitoweo cha wachawi. Ningemsaidia lakini naogopa.
Maskini we. Kabinti kazuri na kadomodomo chake kamelala chali. Sijui nimsaidie au nimwache, maana kana mdomo sana kaka kabinti. Lakini hajui ambalo alikuwa analifanya. Na hata nikimsaidia sintajisababisha matatizo zaidi. Maana ile langu la begi bado tu sijalikamilisha. Je, nikimsaidia au sintajisababisha majanga zaidi? Na nikimwacha bila kumsaidia anauawa huyu leo.
Sasa mbona umezima dimbe hilo wewe?
Wewe acha shobo wewe.
Sasa nikimwacha kuna maana gani mimi ya kuwa na nguvu za ajabu wakati inabidi nisaidie watu? Hebu ngoja nijaribu kumsaidia alafu nione kitu gani ambacho kitanitokea.
Hivi wewe mbwa, bado unaendelea kunifuatilia? Haujui kama kila kijiji kina watu wake, wazee wa kijiji kama sisi. Kila kijiji kina taratibu zake. Sio unaingia ingia tu bila kuwa na taratibu zozote kuzifahamu hapa kijijini zinaendaje. Hivi ulijua kama ile siku nimekushindwa eh? Mimi nilikuwa na tathmini kwamba wewe uchawi wako au uwezo wako uko wapi.
Eh?
Acha shobo.
Huo begi analotafuta bosi wangu sio? Mbona umezima sasa?
Una hela?
Hela?
Eh?
Sasa unaulizia hela ya nini wakati mimi nimeburudika baada ya kusikia hiyo misondo?
Wenzako wanalipia ndo wanaliruka dimbe.
Hayo mambo anayafanyaga DJ mmoja anaitwa DJ Ntoki, ndo anagongaga madimbe watu wanaingia kwa hela. Sasa wewe si hiyo bule bule hapa, weka bwana.
Ah, wewe ukimwona DJ Mtoki unamjua?
Ah, mimi nikimjulia wapi, lakini misondo yake naisikiaga.
Unaisikia?
Eh.
Ukimwona hivi kwa macho hii umeonana unajua.
Ma DJ wanakuwa wachache sana kuwaona, wajionyeshi wale. Mimi huo siwezi kumjua, lakini misondo yake we anasumbua.
Kwa hiyo unamkubali DJ Mtoki?
We bwana wewe, weka kwanza hilo dimbe kwanza bwana wewe.
Ah, hujanijibu, unamkubali DJ Mtoki?
Nisimkubali Ntoki vipi? Ntoki mimi namkubali DJ wa nani ajuae disco sound. Huyo Ntoki anagonga misondo anatisha, namkubali. Ila huyo aliyopiga hilo dimbe mbona kama anampita Ntoki, anajua sana huyo. Bwana wewe weka hilo dimbe nicheze kidogo bwana. Kwa nini nisimkubali Ntoki wakati Ntoki ndo anasimamia mziki wa Ajuae Disco Sound, ana hatari huyo.
Sasa kwa kuwa unamkubali DJ Mtoki, ngoja kwanza uenjoy kidogo kwanza.
Eh.
Nilijua wewe uwezo wako moja kwa moja tayari upo kwenye kofia, na leo kofia umevua.
Wewe vipi?
Mama yangu. Sasa mkuu huko kimemkuta kitu gani tena?